Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mamake mzazi Zuchu ambaye ni Khadija Kopa amejitokeza hapa bwana kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti video ya Zuchu akiwa anaomba msamaha kwa kosa ambalo alilifanya huko Zanzibar kuimba kibwagizo ambacho kilileta maana hasi kwenye jamii, matusi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Juma Lokole bwana ameposti video ya Zuchu akiwa anaomba radhi, alafu nakuja na kusema kwamba napenda sana rafudhi ya Zuchu akizungumza. Go baby girl, hakuna kuchoka wala kukata tamaa. Umefanya jambo kubwa sana kuomba radhi. Mama Mzachema naye pia akajitokeza, na by the way tukumbuke pia siku ya jana pia Khadija Kopa siku ya jana pia Khadija Kopa aliweza kujitokeza kwa Zuchu baada ya Zuchu pia kuwa ameposti video akiwa anasikiliza huu wimbo huu
Najua mazuri yangu
kwamba bwana na mazuri yake lakini watu watayasema siku akifa.
nikifa
Khadija Kopa pia alijitokeza hapa nadhani na kuja na kusema kwamba Allah akulinde mami na akupe busara na uvumilivu. So hiyo ilikuwa ni comment ya Khadija Kopa siku ya jana kwamba Allah akulinde mami na akupe busara na uvumilivu. Unaona bwana. Sasa na huyu akaja akasema kwamba na asiimbe tena kama alivyoimba kwenye ile show Pemba. Okay, sawa. Baada ya kuwa amesema hivyo, Khadija Kopa amejitokeza tena hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana pia na yeye kuja kumpa pole Zuchu, na Khadija Kopa akajitokeza na kusema muungwana akitambua makosa yake hana budi kuomba radhi. Muungwana siku zote akitambua makosa yake hana budi kuomba radhi. Naona bwana. So Khadija Kopa anaona ni sawa. Viongozi wameona amefanya kosa na wamempa adhabu na muungwana ametambua kosa lake anamwomba radhi. Yakaja akasema mama kaka, kwamba mama kaka mama wapashe kidogo. Yakaja akasema kweli kabisa mimi nampenda sana Zuchu. Yakaja akasema ingetakiwa amchape kwamba ingetakiwa umchape mama alivyorudi nyumbani. Yakaja akasema kwamba subutu na maokoto utampa wewe, kwa sababu kwamba mama kumbe amemfollow Juma Lokole. Yakaja akasema pia kwamba bi mkubwa mwanao ana michezo sio? Yakaja akasema pia kwamba unafiki huo. Yakaja akasema pia kwamba kwani yeye hakujua kama kuna wakubwa na watoto wanamtazama mpaka anaongea upuuzi. Anasema kwamba anaongea upuuzi ule, binti anayejua dini kweli. Anasema tuweni na kiasi jamani. Yakaja akasema kwamba sijui nacheka nini, kwa sababu kwamba mfundisheni na matusi mengine. Huyu akaja akasema pia kwamba sorry mama, ila mwanao hana ungwana, mapenzi anamfanya afanye ujinga mwingi pasipokuwa na ujinga, pasipokuona ujinga. Yakaja akasema pia kwamba hakika mama, Mungu azidi kumpambania mwanetu, namuona mbali sana, usikate tamaa, makosa kaumbiwa mwanadamu. Kwa sababu kwamba huyu hata dini haijui my dear, mambo anayoyafanya inadhihirisha kabisa kuwa haijui dini. Saa nyingine nauliza, kwani ndugu zake wa kiume hawaoni hayo? Yakaja akasema pia kwamba Khadija Kopa umeongea vyema kwa mwanao. Yakaja akasema pia kwamba Khadija Kopa, naam mama, muungwana ni vitendo, ada ya mje, kwamba ada ya mje inavyonena. Anasema kwamba kuteleza si kuanguka. Mdogo wetu aliteleza ulimi, aliteleza ulimi. Tumekubali kumsamehe na hongera BASATA kwa kuliona hilo na kumsamehe Zuchu wetu. Yakaja akasema maarufu ukizidi akifuatacho ni kuharibu. Yakaja akasema kwamba kwenda alijua amewakomoa michepuko ya Simba, kumbe wapi, kimekuramba mwenyewe, kione na sura yako. Yakaja akasema kwamba mara chapati mara kidude juzi tena. Yakaja akasema kwamba tushamsamehe mbona, lakini ujumbe wa mkuu umefika. Yakaja akasema da Zuchu kawa kibonge kweli, Simba la Masimba Dangote anahudumia. Yakaja akasema kwamba toka zamani ana mwili wa ubonge, gym ndo inamsaidia. Kwa sababu kwamba ulijua una mkomoa mange, endelea maana unapenda.
Yakaja akasema tumekusamehe kipenzi chetu. Anasema kwamba kwa tunavyokupenda kwamba tunavyokupenda tunaona sasa. Yakaja akasema pia kwamba kumbe sura ya Zuchu, kumbe sauti ya Zuchu kama ya Jaiva. Yakaja akasema hebu ache ushamba na wewe, achana na Rafudhi, mwambie apanguse uso alafu ndo aombe msamaha. Yakaja akasema hekima busara imelala hapa. Yakaja akasema pia kwamba mimi sio BASATA ila nimekusamehe dada yangu Zuhura. Eti jamani, kwani hamna kazi za umeme mnipe, nitakufa na njaa mimi, nina familia na nitegemea. Yakaja akasema kama unapenda Rafudhi yake muombe akupe. Yakaja akasema pia kwamba kazi iendelee, naonekana usije ukanywa sumu. Yakaja akasema asilimia 95 ya vijana wanaochelewa kulala kazi yao kubwa huwa ni kuwasumbua wapenzi wa watu. Yakaja akasema pia kwamba Juma Lokole, sisi kama BASATA tunaomba Bwana Juma Lokole uongee na Zuhura atusamee. Tuliteleza sisi kama bodi na lile goma aachie jamani. Yakaja akasema kwamba sijui anaongelea nini wala sitaki kujua anachokiongea, ila hakinisaidii maana nimeshika hatamu huko TikTok. Nina lingine na la nyongeza. Kapendeza mno, mtu asilaiki komenti yangu. Yakaja akasema pia kwamba nawaona hapo kwangu hatoki hata kama mkimpa, ndo maana ni imekuponza maskini. Sawa kwamba ungenyamaza tu. Yakaja akasema huko Zanzibar walipaswa wafanye kama BASATA, kosa la kwanza ni onyo tu lingetosha, na wadau wanahitaji hilo, kwamba na wadau tunahitaji hilo, tuwaombee kwamba tunamuomba Allah atie wepesi lipite.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.